Yesu akafanya kikoto. Yesu akafanya kikoto kuwakimbiza wale mashetani wale. Yohana sura ile ya pili mstari wa 14. Yohana ile sura ya pili mstari wa 14 na 15. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Pindua meza zao. Yesu huyo ndio jua Yesu ni mwamba. Nikuwa anafundisha kuna njia 41 ambazo Mungu anashughulikia mapepo. Hawa aliona kwamba hawa wanajua wanachokifanya. Mafarisizi, Masadusizi walikuwa wanafanya hivyo ndani ya hekalu. Ndani ya hekalu, ndani ya kanisa, wakifanya biashara, ng'ombe, njiwa, mbuzi, kondoo. Yesu akasema hawa ni kuwatia adabu. Kuna mapepo ya kuwatia adabu hapa. Sasa hii pepo sio toka shetani shindwa, akabidi atengeneze kamba yenye fundo fulani. Aliwatoa kwa kupiga, wanakimbia, piga kimbia, piga kimbia, kafukuza na ng'ombe zao. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mungu anasikitika sana, alikuumba kwa uzuri wake, anasema mwanangu, mbona nikuheshimu, nilikuumba kama mzabibu halisi, umegeukaje wa mzabibu mwitu? Umefanyaje mwanangu? Mwili wako umekuwa ni pango la wanyang'anyi. Unafanyia mwili wangu ujambazi, unafanyia mwili wangu uzinzi wa sherati, uongo, uzushi, hila, fitina, chuki, hasira. Mungu anakusikitikia sana. Leo yupo Yesu, leo yupo Yesu Kristo aliye hai, afunge kikoto, atoe mapepo, atoe mashetani, atoe magonjwa na kusumbua. Yesu Kristo yupo hapa. Akaona hawa kuwashughulikia pepo ya jinsi hii ni kuwatoa kwa kamba, kwa viboko, kuwatia adabu hawa, piga. Ndio wengine sasa ndio walianza fitina toka siku ile, kwamba huyu alinipiga na kikoto, huyu alisababisha chenji yangu ikaondoka. Yesu aliwafukuza wote wote, na Yesu atafukuza mapepo yote yanayokusumbua madam tu mwalike. Akasema msifanye nyumba ya baba yangu kwamba nyumba ya biashara. Usifanye mwili wa Yesu huo aliyokuumba vizuri. Sasa wewe ndio kila mtu unamuuzia, unampa. Wanapokusema wewe ni mzuri sana, ni kwa sababu ya Yesu. Yupo kilema anayefanana na wewe, yupo kipofu anayefanana na wewe. Mungu alikuumba kwa heshima na adabu. Anashangaa kwa nini utumie mwili wake ovyo. Umekuwa ni msemi wa mtaani, una majina debe mtaani. Mruhusu Yesu, mruhusu Yesu afukuze hayo mashetani, mruhusu Yesu afukuze hayo mapepo yanayokusumbua, mruhusu Yesu afukuze hayo pepo ya majini, uasherati, uzinzi, ukorofi, kiburi, kosa adabu.
Wajali wazazi wako. Mruhusu Yesu leo aingie ndani yako, atakusaidia. Hata wewe unayemtazama hapa, ukimruhusu Yesu leo akiwa Bwana na Mwokozi wako, akiwa Bwana maana yake utatii yote anayosema. Mwokozi maana yake atakuokoa na hii dhama yote. Funga macho yako, mwambie Yesu Kristo, unisamehe, nimetumia hekalu lako, nimetumia mwili wako visivyo, nimeudhambisha, unajuta kwa sababu yangu, nisamehe dhambi zangu, nisamehe dhambi zangu katika jina la Yesu Kristo. Natubu mwenyewe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu mkuu, namwombea huyu mtu, nimemfundisha jinsi ambavyo unahangaika usiku na mchana kutulinda, pamoja na kwamba miili yetu Bwana imekuwa ni pango la wanyang'anyi, tunaitumia visivyo, tunatumia miili yetu kwa uzinzi, uasherati, uongo, uzushi, utapeli, kufuja mali. Yesu Kristo, msamehe huyu na mponye magonjwa yake kuanzia utosi mpaka wayo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, amen. Unatufuatilia kwa YouTube, jina ni hilo, Lawrence Mapunda mchungaji. Simu 0754664398 hapa jijini Sumbawanga, kanisa la SPC Spiritual Power Center chini ya TAG. Mungu akubariki.